Hii leo tunakwenda kutazama nguvu ya kwato za ng'ombe katika tiba. Ng'ombe ambao tunawafuga hawa, kumbe kwato zao zina nguvu katika tiba. Anasema kwato za ng'ombe zikipikwa pamoja na mizizi au magome ya mwembe zinasaidia kuleta nafuu au kuponya kabisa matatizo ya miguu kuwaka moto, kufa ganzi, kuvimba na hata tatizo la magoti. Anasema cha kufanya, chemsha pamoja kisha kunywa supu yake asubuhi na jioni, au unaweza kukausha magome ya mwembe unga wake paka kwenye kidonda kibichi. Au unguza pembe ya ng'ombe kisha jivu lake nyunyiza juu ya kidonda, kitapona kwa muda mfupi usivyotegemea. Jibu la pembe la ng'ombe unaweza kulitumia pia kutoa sumu iwapo umeng'atwa na nyoka. Unachotakiwa kufanya, checha sehemu uliong'atwa kisha paka. Hata hivyo, kwato unazotakiwa kuzitengeneza supu ni zile za miguu ya nyuma ya ng'ombe na si vinginevyo. Pembe za ng'ombe nazo ni dawa nzuri ya kutibu. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yeyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Au piga 0745900600 iwapo nataka ufafanuzi wa jambo, namna kufika katika kituo, ama unaweza kuandika barua pepe @gmail.com, drmandai@gmail.com, au tembelea TV ya mtaalamu Mandai, Dr. Mandai inapatikana YouTube ili upate taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Bakari Suya, asante kuendelea kuwa nasi na asante pia wewe ambaye hujatazama lakini naamini utaweza kutazama. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa hizi za mtaalamu Mandai ambaye kila siku kuletea kwa lengo la kukujuza kipi ambacho unatakiwa kufanya. Asante.